Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.
Diamond alizungumza akasema mimi natamani kuwa tajiri wa namba moja, si ndio? Wengine walikuja pale kwenye ile post walinitagi sana. Walinitagi mno. Sasa mimi nikaingia nikaangalia nikasema sasa wamenitagi mimi hapa kufanya nini? Sasa mimi vitu hivyo siwezi. Mimi siwezi kushindana. Diamond ni msanii, mimi sio msanii.
Wakati watu wengi tukiwa tunasema kwamba Diamond ni miongoni mwa wasanii wachache zaidi wenye fedha nyingi zaidi kwa sasa hivi, tunaweza tukazungumzia Afrika Mashariki, akiwa na kitita kirefu zaidi bana kuliko wasanii wote ambao wanatokea East Africa, lakini pia na baadhi ya wasanii pia barani Afrika. Utakumbuka Diamond mwenyewe anamiliki lebo yake maarufu kwa jina la WCB, naizungumzia Wasafi Classic Baby, ambayo ilishakuza wasanii wakubwa zaidi hapa kwetu ndani Tanzania, lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania pia anazidi kufanya vizuri pia zaidi. Amemkuza Harmonize ambaye ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri, lakini pia akamkuza pia na Rayvanny Vanny Boy ambaye pia ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri zaidi. Sasa hilo sio kubwa zaidi bana, kubwa zaidi ni baada ya matambo mengi na makubwa zaidi bana kwa Chief Goodlove ambaye amekuwa ni mtu ambaye amekuwa na matambo mengi zaidi tangia aanze kuonyesha fedha na ishu nyingine kama hizo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Wengi wamejiuliza, je, ni kweli Chief Goodlove ana fedha nyingi zaidi kumshinda Diamond? Hayo ni maswali ambayo wengi walikuwa wanajiuliza. Sasa leo kama bm mbasha TV tumekusogezea hapa ya kwa ushahidi zaidi bana kwamba Chief Goodlove ni sure, ni kweli kabisa fedha au utajiri ambao yuko nao anamzidi Diamond Platnumz. Sasa kwa mujibu wa Google, Chief Goodlove kampita tajiri au kampita utajiri. Inasemekana kwamba Chief Goodlove kupitia kampita bana Diamond kwa utajiri wa shilingi dola za Kimarekani milioni 10. Yaani Chief Goodlove kampita Diamond kwa dola za Kimarekani milioni 10. Yaani net worth ya Diamond ni milioni 10, huku pia net worth ya Chief Goodlove, mtoto mdogo mwenye fedha nyingi, ikiwa ni milioni 20. Hapo unaweza ukashtuka kidogo ukasema he, hii imekuwa vipi? Lakini ukweli ni kwamba Chief Goodlove bana ni miongoni mwa matajiri, vijana matajiri zaidi hapa kwetu Tanzania, lakini pia na East Africa, akiwa na ushindani mkubwa zaidi, akiwa anazungumza au anawateta ndugu zake bana wa 254 nchini Kenya pale. So Chief Goodlove kwa sasa hivi ndio msanii, ndio kijana mdogo, kwa sababu Chief Goodlove sio msanii bali ni mtu ambaye anafanya biashara zake, akiwa ndo mtu mwenye fedha au mwenye mtonyo mwingi zaidi bana kuweza kutokea. Kwa kawaida ana dola za Kimarekani kampita nazo Diamond dola za Kimarekani 77,324 na point something huko, ambayo kwetu Bongo hapa ni zaidi ya bilioni 205. Hapo nirudie kwa mara nyingine, ni zaidi ya bilioni 200 ambazo anazimiliki mpaka sasa hivi Chief Goodlove kwa fedha ambazo anazo sasa hivi. Kwa bana, unaweza ukaona ni kwa jinsi gani Chief Goodlove sasa hivi anaupiga mwingi. Tutazidi pia kukusogezea taarifa na habari mbalimbali, lakini kubwa zaidi usisahau bana kusubscribe channel yetu ya bm mbasha TV.